Hapana, mimi leo siwezi kuingia ndani.
Ingia tu.
Hapana, naomba tu uje hapa tuongee.
Ehe.
Ah, Kada. Mi leo nimekuja na shida na pia nataka kushare na wewe jambo. Kada, si unajua mimi nakupenda sana. Ila nipo katika wakati mgumu. Kada, mimi ni mjamzito na hata sielewi nifanye nini.
Sasa kwa nini hauelewi? Sababu gani inakufanya uelewi? Halafu juzi nimetoka kukwambia kwa wewe mimi sikupendi. Na wakati nakwambia sikupendi, nilikuwa namaanisha. Tena nimeanza kukwambia sikupendi kabla hujaniambia una ujauzito. Sasa naomba nikuelekeze kitu leo. Umeona na mimi? Mimi siogopi hizi uniform hizi. Na miongoni watu hawamuogopi Mama Samia juu ya mwanafunzi, mimi simuogopi. Mimi Mama Samia kama kaeka miaka 30 jela, ukimtia mwanafunzi mimba, mimi anige miaka 50.
Kada,
Subiri nikuelekeze. Mimi kiukweli sina mapenzi ya dhati na wewe. Sijawahi kufikiria nitakuja kuwa wewe mwanamke wangu eti wa ndoa. Hapana.
Kada, naomba unielewe.
Niache.
Sasa hii mimba, mtoto akizaliwa atalelewa na nani akitwe ndo baba?
Yaani nikwambie kitu. Watoto wapo wengi sana duniani ambao walikataliwa na wazazi wao na hao ndo matajiri. Kwa hiyo mtoto atakosoa kwanza, huwezi jua mimi nikimkataa atakuja kuwa nani. Kwa maana naye tu kama unaweza kwa maana naye. Kama unaamua kufanya mambo mengine, hiyo ni juu yako, usinishirikishe katika vitu ambavyo mimi siwezi kushiriki.
Hapana, naomba unisikilize.
Wewe.
Kada, Kada.
Mbona hivyo?
Bakwini, napitia wakati mgumu na sina nifanyeje?
Shida nini? Sasa ukilia nitaelewa nini? Eh? Ndio ushalia. Nitaelewa nini mimi?
Dakwini, mwenyewe unajua wazazi wangu wamehangaika kunisomesha kuanzia la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, form 5 na 6 inanishinda mimi.
Haiwezi kushinda. Haiwezi. Miaka miwili. Hamna bwana. Hebu kwanza usilie afu niambie nijue shida ni nini.
Yaani huwezi amini, yaani mimi nilijua Kada ananitania, lakini leo kilichonikuta nashindwa hata kuongea.
Nyamaza kwanza unisimulie. Alichokufanya Kada ni nini?
Kada akasema hanihitaji na hanipendi.
Hamna. Hamna kitu kama hicho. Kada hawezi kufanya hivyo.
Yaani huwezi amini, mwanzo alikuwa ananisapoti kwa kila kitu, nikiomba hela za shule ananipa, lakini leo amesema hanihitaji. Na hapa nilipo mimi ni mjamzito, dada yangu, unasaidiaje mimi? Ni wazazi wangu nitawaambia nini?
Chaya, una mimba?
Queen, kweli kabisa mimi ni mjamzito.
Una uhakika ni ya Kada? Eh?
Wewe mwenyewe unajua sina mwanaume mwingine zaidi ya Kada, na ndio mwanaume ambaye nampenda na nilikuwa namkubali.
Hawezi kukataa. Hawezi. Yaani kwa kukataa hawezi Kada. Mimi Kada namjua. Sijui unanielewa?
Mimi naumia.
Najua. Chaya.
Yaani miaka miwili inanishinda mimi kumaliza shule kweli.
Hebu nyamaza.
Wazazi wangu mimi nitawaambia nini mimi?
Basi nyamaza. Usilie. Kulia sio suluhisho. Kwa ninavyojua mimi, kulia sio suluhisho. Na unaniamini, si ndio hivyo? Na ndio maana umenifuata, umetoka huko.
Ndio.
Ukajua mimi nitakuja kulimaliza hili tatizo. Naomba uniachie mimi. Kada mwanangu sana.
Sijui unanielewa? Kada mimi rafiki yangu kindakindaki. Wewe mwenyewe mpaka kuna kipindi ulikuwa unajua kabisa kwamba mimi natoka na Kada. Ila ukajidhibitishia, na ndio maana leo hii shida zako unaniletea mimi. Mimi Kada nitaongea naye. Sijui unanielewa?
Sawa.
Litaisha. Yaani kulia sio suluhisho. Yaani naomba ukae, yaani ufute machozi, sahau. Mimi nalimaliza hili swala. Naomba uende nyumbani ukatulie. Sijui unanielewa? Nenda nyumbani nitamalizana naye.
Sawa. Aya.
Kulia acha. Huyu Kada akapatwa na nini? Nitamtafuta. Hawezi kufanya kitu kama hicho. Mimi ninachotaka kujua, kwa nini unataka kumwacha Chaya kwa kipindi hichi alicho nacho?
Sababu hauwezi kuipata. Na hata kama utaamua kuitafuta, utaenda kusini magharibi, hauwezi kuipata.
Mimi wewe ni rafiki yangu na Chaya pia ni rafiki yangu. Lazima nijue chanzo cha kumwacha ni nini.
Dada Queen, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, kiasi kwamba sijui urafiki wetu utakufa lini. Lakini jaribu kutambua tu nilivyokuambia kwamba sababu haiwezi kupatikana. Jua tu sababu haiwezi kupatikana. Na maisha ya kawaida. Mimi ni boy ambaye nampenda sana Chaya. Yaani Chaya nampenda kiasi kwamba hamna mfano. Na kuna kipindi hata niloliamua linaniumiza katika moyo wangu. Linaniumiza mno sana. Yaani sana, hamna mfano. Lakini kiukweli siwezi kubadili msimamo wangu kwa kitu chochote kile. Nimeachana na Chaya kwa sababu ambazo sizijui. Na hamna mtu ambaye ataweza kunipingia kwenye hili. Kwamba wewe jua tu ni rafiki yangu, yule rafiki yako akikuletea taarifa zake it's okay. Lakini end of the day kwamba mimi ndio mwenye mamlaka na mimi ndio najua moyo wangu na mimi ninayo sababu mimi mwenyewe binafsi. Lakini hawezi kuambiwa mtu yote hiyo sababu.
Sasa ndo naitaka uniambie. Unakosaje kuniambia? Niambie sababu kuna moja mbili tatu na mimi nijue. Isitoshe yule ni mwanafunzi. Pia ni mjamzito. Leo hii ana mimba ndo unamwacha? Kada.
Hapana, hapana. Sio kwa sababu ana mimba ndio namwacha.
Kumbe ni nini?
Nimeshakwambia zipo sababu za msingi. Alafu pia mimi siogopi ile uniform. Siogopi hata kidogo. Yaani mimi unavyoniona, mimi siogopi miaka 30 ya Mama Samia. Hata akitokea Mama Samia mwenyewe ananiambia miaka 40, it's okay. Mimi siogopi miaka 30 ya Mama Samia, wala simuogopi Mama Samia. Ila nina sababu zangu kwenye moyo wangu. Na ndio maana nakwambia nimeachana naye na sababu zangu. Na sio kwa sababu ya ile uniform. Kwanza mimi nimeombea simuhitaji kabla hana mimba. Nimeombea simuhitaji. Nisikilize. Mimi nimeamua mwenyewe, sijashawishiwa na mtu yoyote. Kwenye hili nimejiamulia mwenyewe na nina sababu zangu. Kwa hiyo hili swala liache kama lilivyo.
Sawa, mimi nitaliacha kama lilivyo. Ila kaa ukijua urafiki wangu wa mimi na wewe na yeye utabaki kuwa pale pale.
Kati yangu mimi na Chaya, nani ni rafiki yako?
Ni wewe.
Sasa kwa nini unataka kutengeneza mazingira kwamba yule ana ubora kuliko mimi ambaye tulianza urafiki?
Unataka mimi niachane urafiki na Chaya? Siwezi. Siwezi kuachana urafiki, na ndio maana nikakwambia urafiki wangu mimi, wewe na yeye utakuwa ni huwa mmoja. Siwezi kuacha urafiki. Kama wewe hutaki niwe rafiki na Chaya, nitaachana na wewe urafiki ili niwe na Chaya, ndio atakuwa rafiki yangu. Sio kwamba nampa kipaumbele kwa sababu nimemjua kupitia wewe. Kwa hiyo wewe unavyomsaliti na mimi ni msaliti, na kipindi hichi alichonacho atajisikiaje? Na unavyojua mwanamke akiwa ni ana mimba, lolote baya anaweza akajifanyia, akijizuru.
Dada Queen, usitukuze mimba si kama unamtukuza nani? Mimba anazaliwa nani mule? Mtume Muhammad au Isa bin Mariam anazaliwa nani katika ile mimba? Vitoto vingapi vimezaliwa, vimefungwa bambino, vimeachiwa, vimeenda huko na vimekuwa vikubwa na mwisho wa siku vimekuwa matajiri. Labda na yeye mwenyewe pia miongoni mwa watoto atakuja kuzaliwa wale kupa wenye utimamu na kuwa matajiri. Muache aende.
Sawa, subiri kwanza niwasikilize mpira mnapopeleka. Mimi nitakuwa tu refari, nitapiga kipenga.
Mpenzi.
Picha zako ni nzuri sana.
Baby, tunaendana, tunapendana. Oh, tusijeachana. Mimi na wewe.
Na mimi nikuimbie, na mimi nikuimbie. Shula la la shula ya Rabbi Mola, shula la la shula pale napomsikia, shula la la shula, shula la la shula, la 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 shula pale napokusikia, shula la la shula. Nimekupita. Nitaringa, nitaringa mimi nitaringa. Nitaringa, nitaringa mimi nitaringa. Nitaringa mama eh. Nitaringa, nitaringa mimi nitaringa. Nitaringa, nitaringa mimi nitaringa. Nitaringa mama eh.
Unielewe.
Toka nenda, unataka nini? Nenda.
Naomba unisikilize Chaya. Mimi sitaki kukuelewa chochote.
Nenda. Ondoka nenda, unasubiri nini?
Umeelewa? Wewe umeshindwa kuvumilia wewe.
Ushaambiwa ondoka nenda.
Hebu toa nje.
Ondoka. Hebu nenda, hebu toka kwanza. Ondoka. Unataka nini? Nenda uende.
Mimi niende wapi sasa? Niende wapi kakaangu?
Utajua mwenyewe unataka kwenda.
Hivi wewe Chaya. Chaya. Hivi unataka mtu azungumze na nini?
Hapana baba.
Unataka mtu azungumze na nini nakuuliza? Masikio, si ndio? Ndio usikie. Mbona umevumilia vizuri mwanangu, umevumilia wewe. Umevumilia ulikoanza. Umevumilia vizuri mwanangu, umevumilia nikaona kweli wewe ni mtoto tu, umeanza mwanzo mwanangu, unanitia moyo na mimi nafanya kila kitu kwa ajili yako. Haya, nimejimaliza.
Babangu naomba nisamehe.
Umeona wewe?
Wakusamee wapi? Hebu naondoka bwana. Shika na viatu vyako hivi. Nenda bwana. Shika, ondoka. Ondoka.
Baba nisamehe kakaangu, nisamehe, mimi niende
Nipigie magoti.
Nani?
wapi?
Hebu mwachie. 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 Nakuomba unyanyuke.
Baba, naomba nisamehe mimi.
Nakuomba unyanyuke nimekwambia. Wewe, pumbavu. Na usirudi huku nakwambia. Na ukibeba mimba tu hii nyumba ione kama kituo cha polisi tena au kaburi. Pumbavu wewe.
Basi baba.
Mtoto gani ambao usikii au nivue nguo mtoto vipi jamani mnanipata kichwani mimi nyinyi?
Basi. Hapana, hapana, hapana. Hapana baba.
Mwambie ndugu yako bwana na wewe. Mwambie ndugu yako mimi nimechoka kudhalilika. Shenzi wewe. Mtoto mkoje nyinyi? Vipi?
Safi mzee wangu. Bora naona kama una mawazo.
Wewe acha tu. Nimetafakari mambo mengi sana. Mengi sana. Ukisikia ukubwa ni jalala, basi ndio huu. Kaka yangu wakati ananiachia ninyi, alinihusia vitu vingi sana. Na alinifundisha vitu vingi sana vya kuishi na watoto, jamii inayonizunguka na kila aina ya vitu ambavyo vipo katika ulimwengu huu. Mimi nahisi kuna sehemu nakuwa nimeteleza na ninakuwa nimeenda nje ya njia ambayo kaka yangu mimi aliwahi kunieleza. Unajua wakati mwingine mimi kama mzazi nilitegemea mtoto atasikiliza, atafuata kila kitu ambacho mzazi atamwambia bila kujali. Na yule mimi ni mwanangu, na nyinyi baba yenu hayupo. Lakini Chaya amefika kipindi ameona afanye anavyovifanya. Na mimi kama mzazi lazima itaniuma. Itaniuma kupambana na kupambana. Maisha yenyewe yalivyokuwa magumu haya. Wewe mwenyewe unaona. Mimi nilifanya vibaya mimi kumwambia haya, haya ondoka, nilifanya vibaya.
Hapana mzee. Ni usifike mbali sana. Unajua kama unavyojua yule pale ni mtoto wa kike. Na kama unavyojua watoto wa kike wengi changamoto zao ni hizo hizo, huwa hazibadiliki. Mimi ni mwanao na yule ni mwanao.
Ameshindwa nini? Tumeanza form 1 vizuri, form 2 vizuri, form 3 vizuri, mpaka form 5 na 6 anashindwa kumalizia. Eh? Yaani kitendo cha kumfukuza mimi nimekitafakari kama kumruhusu sasa aende akafanya anachotaka kukifanya. Unachotakiwa wewe umtafute.
Sawa? Arudi hapa nyumbani. Eh?
Sawa.
Kama mambo yote yanaendelea kibano kibano ni hapa hapa. Alafu mimi nitajua cha kufanya. Nitadili na huyo mtu ambaye anamfanya yeye amchanganye mwanangu mimi, afike kipindi ashindwe kutulia, akamalizia mbona amebakisha muda mfupi. Tumeanza form 1 vizuri, form 2 vizuri, form 3 vizuri, form 4 vizuri. Kwa nini form 5 hivyo jamani?
Mzee.
Sasa mimi nakuomba ukimuona mfuatilie, mwambie pa mdogo anasema alikosea kukufukuza, ila nakuomba urudi nyumbani. Sawa?
Sawa mzee.
Vipi lakini ulikotoka?
Nikotoka ndo kama hivi mzee wangu.
Yaani bwana, kiukweli kweli ukubwa ni jalala.
Lakini usiwaze sana mzee wangu. Acha mimi nianze hapa hapa muda huu kumtafuta, kwa sababu pia sina amani. Yule ni mdogo wangu. Najua anaishi maisha, huenda anaishi maisha magumu, hatujui. Mimi acha nianze kumtafuta muda huu.
Kweli mapenzi ni upofu.
Unajua naumia sana kwa kilichotokea. Yaani kumfukuza ule dogo, alafu nashirikiana kabisa na wazazi mwanangu.
Yaani umezingua. Yaani umezingua tena sio kidogo mwanangu, umezingua. Yaani wewe ulikuwa unabidi utafute nguzo yako ya kumtetea dogo, sio nguzo ya kumfukuza dogo. Unajua kabisa hana tegemezi lingine, tegemezi ni wewe kaka yake. Na wewe unashirikiana na wazazi kumfukuza. Badala wewe utengeneze nguzo yako ya kumtafuta Kada, ya kumtafanya juu chini mpaka unampata Kada. Masela wameisha. Masela tuko wengi tu, afu Kada mtoto mdogo yani. Hivyo kichiziboti tena chapu anaisha. Afu eti wewe unaungana na wazazi wako unamfukuza mdogo wako kabisa. Yani wewe umetoka, yeye amefuata. Yani umemwachia nyonyo wewe. Mwanangu umezingua.
Mwanangu, wewe si unaniaminia mimi?
Uhakika damu yako.
Unaniaminia kabisa.
Uhakika damu yako tunapita.
Huyu Kada huyu mnayemuita sui Kada sui nani, mimi nitaishi nao na ataamini kabisa mwanangu, nitaishi naye sana mimi.
Hizi hapa. Hizi hapa.
Kwa sababu mwanangu haiwezekani kama vipi anaharibu damu mwanangu. Mimi namaliza kwanza la sister yangu. Kada, huyo Kada mnaosema sui Kada. Ama zangu ama zake.
Sikiliza sasa. Movie na vipande hivi viwili, part 1 na part 2. Cheza part 1 kumtafuta mdogo wako, maliza part 2 kumaliziana na Kada.
Leo nimekuja hapa sio kwa ajili ya usumbufu na wala sio kwa ajili ya mapenzi yetu, kwa sababu pia nimekumisi Kada. Najua una makosa, ila ni shida tu hizi zinazotuendesha. Kada, leo nimekuja kwako, shida na njaa, nipatie hata buku tu niweze kula, maana nikila mimi ndio atakuwa amekula mwanao. Nakuomba, nipo katika wakati mgumu, najua na upo katika wakati mgumu.